Kongamano la nne la shirikisho la viongozi wa mashtaka barani Afrika limeingia siku yake ya pili hii leo katika mji huo wa Mombasa.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo na kulizindua rasmi.
Mada ya mkutano huo ni kuboresha utendakazi katika afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma na uwasilishaji wa kesi mahakamani. Francis Mtalaki anafuatilia kongamano hilo na anaungana nasi hivi sasa. Mtalaki, kuna maswali mengi tu ambayo yanaibuka kuhusiana na afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma, mojawapo ikiwa hususan kuhusiana na wale ambao wanagombea viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao. Je, hili ni jambo ambalo pia litajitokeza kwenye kongamano hili?
Na Mashirima, iwapo kupata vizuri, tuko hapa katika kaunti hii ya Mombasa. Mashirima, unanipata vizuri?
Kupata Mtalaki, endelea.
Mwambie achukue bana Mashirima. Mtalaki utamweka huku kwa sababu jua.
Naam, asante sana Mashirima kutoka kaunti ya Mombasa. Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoka kaunti ya Kisumu alifululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa kuja kuhudhuria pamoja na kuweza kuzindua kongamano hili ambalo ni kongamano la nne linalowaleta pamoja wale viongozi wa mashtaka ya umma kutoka barani Afrika na pia mataifa ya Afrika Mashariki hususan, ili kuweza kujadili mengi kuhusiana na masuala ya sheria na jinsi kesi zinazowasilishwa mahakamani pamoja na kukusanya baadhi ya ushahidi kabla ya wao kuweza kuelekea mahakamani na jinsi wanavyoweza kuboresha idara hii husika. Na unavyoona hapa labda dalili zote zishwari katika eneo hili ni kwamba wakati wote Rais Uhuru Kenyatta atakuwa ni mwenye kufika hapa katika sehemu hii ya kaunti Mombasa ili kuja kujadili mengi na kueleza wengi. Na mgeni ambaye labda atakwenda kumkaribisha hii leo ni kiongozi wa mashtaka ya umma ambaye ni Noordin Haji. Amefika hapa tayari labda kuweza kusubiri labda rais atazindua rasmi kongamano hili, lakini lina umuhimu gani hususan katika masuala ya kazi mnayoifanya kwa kila siku?
Naam, shukran. Umuhimu wa huu kongamano, wa hili kongamano ni kwamba kwanza imeleta nchi karibu 30 kwa pamoja, nchi za continent la Afrika, na tunajadili masuala ya jinai, haswa masuala ya uhalifu ambazo zimeanza kujitokeza. Uhalifu tuseme jinai mapya ambayo sasa hivi inabidi tukabidhiane nazo. Kwa mfano kama wanavyosema wazungu cybercrime, masuala ya cryptocurrency ambazo ni sarufu mpya za ambazo zinapatikana kwa najaribu kutafuta jina lake kwa Kiswahili, ambazo zinapatikana kwa internet. Na masuala haya ndio tunajaribu kujadiliana na wenzetu hapa Afrika, ni vipi tunaweza kukabiliana nayo na ni vipi kama sisi nchi za Kiafrika tutaweza kupata umaarufu wa kuweza kukabiliana na hizi changamoto ambazo tunazipata hivi sasa.
Na labda kufikia sasa, labda idara yako imeweza kujifunza nini?
Tumeweza kujifunza mengi, kwanza hasa kuweza kufahamu masuala ya hii maneno tunayoita cryptocurrency ni nini haswa, na ni vipi tunaweza kukabiliana na changamoto ambazo inaleta kwa nchi, kwa vile ni sarufu mpya ambayo hazitambuliki, na ni vipi sisi kama wanasheria tunaweza kufahamu na kudhibiti wahalifu ambao utaweza kutokea kwa ajili ya masuala kama haya.
Tunaelekea katika msimu wa uchaguzi, labda mmejipanga kivipi kama idara ya kiongozi wa mashtaka ili kuweza kukabiliana na mambo ambayo labda yatakuwa yanafika katika meza yenu?
Tumefanya mengi. Tumetengeneza barnamij ambayo itaweza kutupatia uwezo wa kukabiliana na uhalifu wa masuala ya upigaji kura. Na tumeweza kujimudu Na kuleta pamoja taasisi mbalimbali kama vile ya polisi, IEBC, mahakama na wengine, kuhakikisha kwamba tunafahamiana na tunaweza kukabiliana na masuala haya ambayo tukikabiliana nayo.
Baadhi ya masuala ambayo Wakenya wangetaka kujua na hususan wakazi wa kaunti ya Mombasa ni kwamba ni hatma ya gavana Mike Sonko kutokana na upande wa ES, wa ofisi yako ya Office of the Director of Public Prosecution, labda msimamo wenu ni upi kuhusiana?
Nimesema mara mingi ya kwamba hili swala, na si Sonko peke yake, simzungumzie peke yake, wote wale ambao wamekuwa impeached ni lazima wafahamu ya kwamba sheria lazima iheshimiwe, na kama wametolewa na parliament na kulikuwa na process, ni muhimu sisi kuheshimu kwamba hiyo ni sheria, na itakuwa sisi kama nchi tutaonekana hatuheshimu sheria ambazo tumeziweka. Kwa hivyo mtu aliyotolewa na akawa impeached kwa kaunti nyingine, itakuwa si sawa aende kaunti nyingine kujaribu bahati yake, wala itakuwa si sawa aende ajaribu tena kuania uongozi kwa maswala na jambo ambalo alikuwa ametolewa. Kwa hivyo ninahimiza kwamba swala hili tutaliangalia na tutajaribu kuona ni vipi tutahakikisha kwamba sheria inaheshimika.
Amekuwa akijitetea Mike Sonko kwamba amekata rufaa na kwamba hatima yake bado haijakamilika.
Tutaangalia mambo hayo kwa kata rufaa. Lakini sidhani ni jambo ambalo litawachwa hivi hivi. Litajadiliwa na iwekwe wazi. Na sisi kama wanasheria tutaheshimu sheria, lakini nina haki ya kuzungumzia maoni yangu, na maoni yangu ni ya kwamba itakuwa amevunja sheria mtu kama gavana ama MP kuwania uongozi ikiwa amekuwa impeached na parliament. Hili ni jambo ambalo halitaweza kubalika.
Mwisho kabisa, pia EACC imesema kwamba inapania kumfungulia mashtaka kutokana na kwamba aliweza kutoroka katika mojawapo ya magereza humo nchini.
Kwa hakika mimi nitangojea wakiniletea, basi nitaangalia kama kuna ushahidi wa kutosha na tutachukua hatia. Na hatua, pole, tutachukua hatua. Na.
Asante sana. Naam, ni kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji akisema nasi kuhusiana na mambo chungu tele kuhusiana na masuala ya kongamano hili ambalo linaendelea hapa katika kaunti ya Mombasa. Wakati wote kutoka sasa Rais Uhuru Muigai Kenyatta atakuwa ni mwenye kufika hapa, manake naona dalili zote zishwari. Kuna viongozi, maafisa wa polisi wakiwa hapa tayari wakisubiri tu kumlaki Rais Uhuru Kenyatta, na kongamano hili ni siku yake ya pili, lakini kuu zaidi macho yote ni kwake Noordin Haji kuhusiana na masuala ya siasa na jinsi watakavyoweza kushughulikia wale viongozi ambao wanasemekana kwamba wamevunja sheria chini ya katiba, akiweza kutoa mfano wa Mike Mbuvi Sonko kwamba kwa maoni yake, kwa mtazamo wake, hapaswi kuweza kusimama kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwa Mashirima.
Naam, asante sana Francis Mtalaki.